Hello guys, hello our good people, and it's a wonderful Sunday evening and welcome back to Kito Smart KE TV. Na kila time tunasemanga ni God, ni God fauna, ni God kila time. We thank God for today, we thank God for you people, and we thank God for all of us. Karibuni sana, karibuni sana kwa live yetu ya leo. Feel at home is where tunaleta mambo tofauti tofauti, but leo tuko na agenda mbalimbali. But before that, salimikeni popote mlipo, wenye wote wanaingia, wote naona wengi wanasema in, in, in. Karibuni sana wenye wote wanaingia saa hizi. Yes, wenye wote wanaingia saa hizi, karibuni sana. Yeah, tuko hapa hivi kwa agenda moja ama nyingine. I think most of you know the agenda of today, but before I go to the agenda, allow me to welcome all of you wherever you're tuned in from, whether Kenya, diaspora, ama wenye wako Gulf na wherever you are, karibuni sana sana sana. Tuko na Boy Namu TV, sijui anaweza wasalimia kidogo.
Sorry. Hello people. Hope you're good. Hope your day was good. Of course, you're Maboy Namu TV and this is Kito Smart KE TV. Ni siku nyingine tumeweza kuiona, si kwa nguvu zetu bali ni kwa rehema zake na fadhili zake Mwenyezi Mungu. Tumeweza kuona siku ya leo, na wacha tumrudishie sifa siku ya leo, na tutazidi kumpa sifa kila siku, kwa sababu hata yeye mwenyewe alisema tusipomrudishia sifa na kumwamini, mawe yenyewe yataamka na tutaweza kumwabudu. Kwa hiyo tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya neema zake na fadhili zake, na ni wasalimu tu mahali unaochukiwa, it's either ni Africa or Europe, na wasalimu wote, na Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na azidi kuwanehemeshea baraka zake tele. Tuko hapa na pastor, na kila mtu labda anaweza kuwa anajua ni kwa sababu gani tuko hapa, ni mambo fulani, lakini najua kama unajua sababu tuko hapa, unaweza comment pale kwa live chat tuambie the reason as to why we are here. But mambo mengi sana tutazidi kuongea tukiendelea, but usitoke live chat kama hujajua kitu kinaendelea. Mimi ni Namu TV and this is Kito Smart KE TV, na kando yangu unaona kuna man of God, tuko naye pastor ambaye pia tumeweza kumuita kwa sababu ya shughuli ya siku ya leo. Tuliona hatuwezi kuifanya peke yetu, lazima kwanza man of God akuwe na sisi ndio at least tuweze kuongea sana kwa marefu na mapana, na pia aweze kutufungua akili kwa yale ambaye hatuwezi kuyajua. Ni ukweli sisi wote tunajua Biblia, lakini kuna wale ambao wana ufafanuaji mkubwa wa Biblia ambao Mwenyezi Mungu labda aliwatumia wao. Si ati kwamba sisi hatuwezi, lakini wao wana uelewa mpana wa Biblia ambao tukiweza kuwasikiza kwa njia moja au nyingine tutaweza kuelewa zaidi. Kwa hiyo nataka tumpatie nafasi pia ajitambulishe pia, alafu tupatie ndugu yetu Kito kidogo pia aweze kuwasalimia, aweze kuwatambulisha, alafu aweze kuambia ni kwa sababu gani tuko hapa. Ni Namu TV and this is Kito Smart KE TV. Kwa wale wame tune in, karibuni sana, na kama hauja tune in, make sure na tune in, na pia usisahau kushare live yetu kwa watu tofauti tofauti.
Tukaribishe our pastor awasalimia, waambie one or two.
Pastor, unaweza usalimu kidogo
Bwana asifiwe. Nashukuru kufika mahali hapa kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mimi naitwa Pastor Ken, nimeokoka. Ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, lakini hii kazi ya Mungu nimefanya nikafika mahali hapa, kwa maana tutakuwa pamoja na hata mahali penye utakuwa Mungu atakusaidia, kwa maana ukiamini neno la Mungu atakusaidia, na Mungu wetu ni mwaminifu. Sasa nini nasema, nitafuteni nanyi mtapata. Bwana asifiwe. Unapotafuta Mungu utamuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko mahali hapa kusaidia huyu ndugu yangu kulingana na simu nilipigiwa, na najua mambo itakuwa mazuri,
Yeah.
na hata pia mahali utakuwa utabarikiwa.
kabisa.
Asante sana pastor. Alafu finally, last but not least, tukaribishe baba.
Jacob.
Yeah.
Hey.
Okay, saseni guys, we say thank you and we appreciate for this. Si tumesema asanti kwa ile muda yote mmesimama na sisi ama ile muda mmekuwa na sisi. Tunajua tumekaa sana bila kuingia live na leo tumeweza kuingia live. Na tumeingia hapa live with only one or two issues. I think nakumbuka vizuri nyinyi wenyewe ndio mliosema Namu aweze kufanyiwa total deliverance, eh? Hiyo ni ile maombi. Pastor, total deliverance ni maombi, maombi ya kumfungua. Since this thing happened, Hiyo wakati wenye ilikuwa watu wengi walisita sana Namu afanyiwe maombi.
Maana ile kiliko maandiko inasema tuko na mapepo zingine haziwezi toka bila kuomba.
Bila kuomba.
Ndio maana nimefunga ili nikaweza kupigana na mapepo kwa ndugu wangu.
Unajua ndugu yetu tunakaa na yeye, maybe kuna mapepo fulani inamsumbua. Sina hii mguu atembei vizuri, kuna kinonda ile yenye ali nini. Hii mguu haifanyi kazi vizuri. So we are here, tunaweza kuweka ndugu yetu Namu kwa maombi. At the same time kuna wale waliosema Namu ahame. So tuko na hizo shughuli mbili hapa, but tutaanza na maombi ama tuanze na kuhama alafu tufanye
Tuanze maombi kwanza ndio tuende mambo mengine. Kwa maana
Ndio tuende mambo mengine ya kumhamisha.
Tuende maombi kwanza.
So Pastor Ken, I think ndakuwelcome.
Amen.
Kama kuna mambo unaweza kutuelezea ama uko na maswali ya kumuuliza. Ako hapa, utamuuliza maswali, yeye mwenyewe akwambie venye kulikuwa, kulianza aje, kukafika aje, mpaka ndio pia ukimuombea unajua ni nini unaombea, si ndio?
Sawa.
So mimi nimesema asante. Feel free. This is our TV.
Amen.
And our people are there.
Amen.
Feel free.
Amen.
Fanya kazi yako.
Nadhani
Wacha tukuombe kwanza.
Tungeomba kwanza tufungue mkutano.
Ya, nimesema hivyo aombe kwa kufungua mkutano.
Wacha tusimame tuombe. Simame tuombe. Na Mungu ni mwaminifu. Tuamini tuombe. Baba, nasema ni asante Mungu Baba kufika nyumba hii Jehova Yesu, kwa maana hakuna mwingine kama Yesu. Baba, unatawala, unaweza Mungu Baba, naomba ukaweza kuonekana. Naitisha neema yako na kibali chako mahali hapa Jehova, naomba ukaweza kuonekana. Baba, unaweza Mungu Baba, katika jina la Yesu. Baba, tawala nyumba hii ukaweza kuibariki. Baba, ukafungue njia katika mahali hapa Jehova, kwa maana hakuna kitu chochote kiwezekani mbele zako Jehova. Baba, naomba ukatawale kila mmoja ameingia mahali hapa kwa ibada zetu mahali hapa Jehova, kwa ibada ya ukombozi kupitia ndugu yetu Bwana Yesu. Baba, ni asante, naomba nikiamini. Amen.
Asante. Unataka kutoka? Oh, namletea nini? Oh, kinywaji. Nenda waangalie tu kinywaji pale chini ndo tuweze kutamba nalo na tuweze kutembea nalo. Pastor Ken.
Yes.
Karibu.
Amen.
Ningemwongezea kidogo.
Pastor.
Yes.
Huyu ndugu yetu anafaa afanyiwe something called deliverance. Na kufanyiwa hii maombi lazima umuulize what happened. Huwezi fanyia mtu maombi kama hujamuuliza nini kilichofanyika.
Nimeelewa. Ndio maana maandiko inasema niite nami nitakuitikia.
Yeah.
Kwa maana Mungu anauliza unataka nini? Ili uite Mungu kwa jambo lako.
Yeah, ni ukweli.
Kwa maana ukisoma kitabu ya Yeremia 33 verse 3 nasema niite nami nitakuitikia. Sasa ndugu yangu nikikuuliza nini mbaya? Kwa maana Mungu anasema ombeni na mtapewa.
Yeah.
Bisheni mtafunguliwa.
Tafuteni mtaona. Sasa nielezee.
Pastor, kuna issue kubwa yenye tumekuita hapa ni kuhusiana na mambo yangu yaliyonikuta, na mara mingi wanasemanga ajali haina kinga. Kwa hiyo singeweza kuizuia wakati matatizo hayo yaliweza kunipata. Kwa hizi kazi zetu, kwenye pilika pilika zetu za kila siku, tulikuwa tunafuatilia story fulani ya kuweza kusaidia mtu mahali, lakini kabla tusaidie huyo mtu, kuna shida iliweza kunipata, nikaweza kukidnapiwa. Kwa Kiswahili sijui inaitwaje hiyo kukidnapiwa, kutekwa nyara. Kiweza kutekwa nyara, na watu waliniteka nyara walikuwa watu wabaya, hawakuwa ni watu wazuri. Baadaye wakanitesa. Ukiangalia mguu ni kupona, inajaribu kupona. Hata ni juzi, ni jana nimeanza kuvaa angalau hizi longi. Mara mingi nimekuwa nikitumia kinyasa, sijakuwa nikivaa, so nikaona at least mahali imefika naweza anza kidogo kuvaa longi. So jana na leo ndio nimevaa longi, na nimeanza kuvaa baada ya karibu mwezi mmoja na nusu. Hizo siku zote nimekuwa na kinyasa. Kwa hiyo hao watu wenye walikuwa wameniteka nyara wako ni watu wazuri, sababu hata hii mguu walidunga kisu na tukaweza kutibiwa hospitalini na lakini haijaweza kupona. Na pia huko tukiwa kule kuna vitu zenye nilikuanga naona zenye zilikuwa yani sijazoea kuziona mimi mwenyewe. Sijazoea kuziona. So nadhani pia inaweza kuwa labda pia ilini affect whereby yani inaweza kuwa yani niko na hizo vitu kama labda spirits, siwezi nikajua. Ndio maana tumekuita labda utufanyie deliverance kidogo kwa hiyo mambo yote, lakini kama labda uko na swali pia unaweza niuliza, kwa sababu ni story refu. Nikianza kuisimulia sasa ama kuelezea sasa inaweza chukua labda hata masaa 4.
Unajua naweza kuuliza kufanyia deliverance sio shida. Ni mwenyewe lazima uamini.
Ndio maana nasema pasipo imani hawezi ukapata thawabu mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona mara mingi watu wanataka waombewe ama wasaidike na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unapatanga hawana imani. Kwa maana imani itakusaidia upone, imani itakusaidia upatane vile ambavyo unataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuwa mzuri sana. Mimi naamini ukiamini Mungu utapona.
Amen.
Si ni kweli?
Kabisa.
Ukiamini Mungu utapona, kwa maana leo kazi Mungu ametuita tufanye, ni mambo itakuwa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza tuingie kwa neno kidogo, nikufundishe kitu moja hapa kuhusu vile Biblia inasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukifunua kitabu cha Isaya 61 verse 1 inasema, Roho ya Bwana yu juu yangu. Unasikia?
Nasikia pastor.
Inasema Roho ya Bwana iwe juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapatanga sana sana watu wameweza kuwa wamevunjika moyo kwa sababu hali wanapitia. Lakini sasa Mungu amekutia mafuta ili kufanya kazi yake.
Amen.
Umeelewa?
Amen. Yeah.
Inasema hapa, anasema kuwatangazia mateka uhuru wao, hao waliofungwa habari za kufunguliwa. Bwana asifiwe. Mara mingi naonanga mtu anapokuwa amefungwa, yeye anaona kama ako kawaida. Unaweza pata mtu akunywa pombe, akifanya ukahaba, akiwa mwizi, kupenda kwake, na roho iko ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ameita kama watumishi wake ya kufanya kazi kama hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana wewe ukiamini Mungu siku ya leo, Mungu ataenda kusaidia, ni Mungu ataenda kufungua na utapona kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu hata ukisoma kitabu ya Isaya inasema, kitabu ya Mathayo 7:7 inasema, tafuteni naye mtapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema ombeni naye mtapewa. Bwana asifiwe. Tafuteni naye mtaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Bisheni mtafunguliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana hakuna siku ushaikimbilia Mungu, Mungu akakuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nakuomba siku ya leo, naamini Mungu atafanya kazi kwako, hata kama nimekuwa kanisani leo, lakini ni kazi ya Bwana kufika mahali hapa.
Kabisa.
Natumia nguvu za Mungu, Bwana asifiwe, ili kufika mahali hapa. Bwana wewe kusaidika, mimi nitakuwa nimesaidika. Si ni kweli? Ule mwenye anatazama pale alikuwa amesaidika. Si ni kweli? Itakuwa kitu mzuri sana. Si ni kweli?
Yes.
Uko swali lingine?
Labda kitoka kama unaweza kuwa na kitu ya kuongea kabla tuendelee.
Okay, mi kitu ningependa kuuliza ama niulize pale. Pastor, ya hii kwa upande ambapo anaweza kufanyiwa deliverance, lazima akuelezee what happened there ndio umfanyie total deliverance, ama utaifanya bila kuambiwa chochote?
Kama gani?
Vitendo zenye alikuwa anafanyiwa.
Alikuwa anafanya vitu gani, kama vitu kama gani alikuwa anafanyia?
Sasa yeye ndio na have kumuuliza maybe kulikuwa aje. Yeah.
Ulikuwa aje?
Okay, Pastor, venye niliweza kutekwa nyara venye nimekuelezea, kuna mahali nilipelekwa na mahali nilipelekwa mara mingi, hiyo mazingira ya pale ilikuwa mazingira yenye mauaji yanafanyika mara mingi, na ikafikia mahali nikalazimishwa kula nyama fulani, lakini sikuzikula. Nikalazimishwa pia hata kukunywa damu yenye unapewa, unaona kabisa hii ni damu, unajaribu kulazimishwa kukunywa, lakini sikuweza kukunywa. Na ikafikia mahali kwa sababu nilikataa zote, niliweza kupigwa vibaya sana, lakini pia unajua nilikuwa nazungushwa kwa nyumba ambazo zimeweza kulazwa watu ambao wameshafariki. Kwa unapata ukiingia chumba fulani kuna mwili wa mtu umefariki pale.
Kweli.
Ukiingia fulani unapata kuna mwingine naye pia, hiyo nyumba naye pia unaona kuna mtu anakata roho polepole. Ukienda mahali fulani pia kuna mtu mwingine naye labda anafanyiwa kitendo cha unyama. Kwa labda hizo vitu zenye nimekuwa nikiona zinaweza kuwa labda zimeniingia kama mimi mwenyewe sijui, alafu baadaye labda mwaka mmoja miaka miwili ikuje sasa kuniathiri ama kuniaffect kwa njia moja au nyingine, kwa sababu labda inaweza kuwa iliniingia na kwa sababu sijafanyiwa deliverance hazikuweza kutolewa. Ndio maana tukaona tukuite, kama inaweza kuwa labda imeweza kuniathiri na ni kitu yenye inafaa lazima pengine nifanyiwe deliverance.
Kweli.
Ndio maana tukakuita hapo uweze kutusaidia, kwa sababu wewe una ufahamu mpana wa Biblia kutushinda sisi.
Kweli.
Ya sasa labda kufikia hapo labda unaweza jua mbona tunataka kutufanyia deliverance, kwa sababu nimezunguka kwa watu chumba yenye watu wamekufa, Unaona watu wakiuawa, wanakulazimisha mpaka hata kunywa damu ambayo hujui ni ya mtu, kwa sababu unaangalia mazingira ni watu wanauawa na unapewa damu. Ukiwa kwa akili zako labda utajua tu hii huenda ni damu za watu unapewa. So ndio tumeona kupigia simu, tukaongea na wewe ukasema unaweza patikana uweze kufanya deliverance. Sa labda tu niseme hiyo tu ndio vitu labda zinaweza kuwa zinaweza kuniaffect baadaye. Lakini damu sikuwa nimekunywa na zile nyama ulikuwa unaletewa sikukula kwa sababu niliona hiyo mazingira, nikaona naweza kula hizi nyama na kumbe ni nyama za binadamu. Na nyama za binadamu hakuna mahali tumeambiwa zinakuliwa. Yeah.
Kwa maana tuko na mambo unaweza kula zikakufika mahali zikakuletea mambo mingi sana. Kwa maana si kila chakula utakula itakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana unaangalia mambo unafaa ukule. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni chakula gani utakula? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana Mungu Biblia inasema, ukisoma kitabu ya Yeremia inasema Mungu amekupea mamlaka ya kubomoa na kung'oa na kuharibu na kupanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuwa walikuwekelea maagano fulani katika hiyo chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza pata uko na maagano walikuwekelea, sasa lazima tubomoe hiyo madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tubomoe hiyo maagano ndio walikusukumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuwa kitu ya maana sana. Ni kweli.
Amen. Kabisa.
Ndio maana nimesema wakati mtu anakuanga amefungwa hawezi elewa. The more ukienda kuombea mtu, hata unashtuka vile ataanguka, anaanza kujiongelesha kwa maana hizo mashetani yamekuwa ndani yake. Yeye hata kama leo nimekuwa kanisani nikaombea watu kanisani leo, watu wakaanza kupiga nduru huko kanisani. Hiyo ndio inakuwa ibada ya ukombozi, ibada ya kufungua watu. Hata ujuangi, kwa maana nguvu za Mungu zimeshashuka mahali pale. Unaelewa? Sasa kitu kimoja ulikuwa nayo, amini Mungu na Mungu atakusaidia na utazidi kushuhudia Mungu. Sitakuwa mzuri. Eh?
Yeah, itakuwa mzuri.
Uko swali lingine?
Sasa pastor, sasa kama iko hivyo, tunaweza ingia kwa maombi direct, turudi tufanye shughuli zingine, ndio tuone itakuwa namna gani, sababu pia tunaenda na masaa.
Oh, kwa masaa.
So kama utamuingiza kwa maombi, muingize kwa maombi. Tumaliza tuingie shughuli zingine tuone itakuwa namna gani. Asante. Network ni mbaya ama ni nini?
Kama network ni mbaya kidogo.
Na nikuulize, kama for example hao watu walikupatia chakula, walikupea na nia mzuri ama nia mbaya?
Ni ile tu chakula, yani kwa sababu unateseka, nisiteseke ile kwa sana. Unajua kuna mtu anakutesa lakini hataki uteseke ile kwa sana. So wanaona afadhali hata wanipatie kitu ya kutuliza tu, sio hata ati ushibe, lakini angalau waone ni kama unapewa ka kitu kidogo.
Ulikuwa unateseka?
Sasa nimeteseka, nimepigwa.
Acha nikusomee verse moja.
So hata mimi mwenyewe nasema mahali nimefika hapa ni kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Alafu nikusomee verse moja hapa. Alafu tuingie kwa kipindi kingine. Kwa maana maandiko inasema, kusoma kitabu ya Zaburi 86 verse 17 nasema hivi. Kitu unajua kusoma Kiswahili?
Mimi?
Vibaya sana.
Kito.
Vibaya sana. Nipe Kiswahili nisome.
Soma hapa 17 hapa.
Kuanzia wapi?
So, kuanzia 17, 8, soma hapa 17 hapo juu.
17 tu peke yake.
Zimeshika point hiyo duka ameolewa.
Ishie hapa hapa hapa, si ndio?
Soma hapa 17.
Wanasema nipe ishara ya wema wako ili adui zangu waione nao waabishwe. Kwa kuwa wewe e Bwana umenisaidia na kunifariji.
Amen. Kwa maana Mungu anasema Mungu akupatie ishara moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili wale waliokuchukia wakutendea mambo kama hiyo waibishwe.
YB.
Umeelewa? So umesema ulikuwa unateseka, wanafanyia mambo mabaya. Bwana asifiwe. Lakini shukuru Mungu uko mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo Mungu atakusaidia na akufanyia ishara moja ili waliokufanyia mabaya, ndio waibishwe na Mungu.
Amen.
Si ni kweli?
Yes.
Eh?
Yes.
Tuweze tufunia pale Isaya 41 verse 10.
Isaya. Isaya inakuanga wapi? Isaya ndo ndani kwa Kiswahili. Ama Isaya ndo Isaya tu. Isaya ndo Isaya tu.
Nikufunulie na hapa nyuma.
Isaya.
Isaya na hapa nyuma.
Isaya. Isaya wapi wapi? Kuna Kadlin K yako hapa ataanza mambo yake. Isaya
Verse 10. Ndio hii hapa. Ndio soma hapa 10. Hapa.
Wapi hapo?
10, soma hapa 10.
Hapa. Hivyo usiogope, kwa maana niko pamoja nao. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kusaidia, nitakutengemeza kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Mungu anasema usiogope. Kwa ile mambo unaona ni mambo unapitia. Bwana asifiwe. Na ataenda kusaidia usiku ya leo.
Amen.
Wewe amini tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu anafanya kazi. Na hasa katika majambo sana, najua the most one anaweza kuwa unaombea mtu, lakini ndani ya mwaka ana faith katika moyo wake.
Hana faith.
Kwa maana pasipo imani hata tukiombea Mungu huwa anashuka kule mtu ako na imani.
Yeah. Sasa Namu ukiombea sasa uko na imani ama hauna imani? Unajua tunaweza kuombea tupate maombi yanaenda nje. Yes.
Sasa lazima kuwe na imani. Funua pale Waebrania.
Pastor, fungua unanipea nasoma. Fungua unanipea nasoma.
Waibrania ndio Hebrews.
Amen.
Hii ndio Hebrews. Hao ndio Waibrania.
Mwanafunzi yako karibu na wewe pastor. Anaweza soma hiyo Biblia vibaya sana.
Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Umesema ulitetea pastor kitu umepata?
Unasoma?
Maji imefungwa kote.
Wapi?
For real.
Sasa pastor atakula nini?
Hivi tutampikia hapa hivi.
Oh.
Tutampikia food.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Pastor, unaona hata penye mambo yako saa hii ni kumuomba Mungu pia sisi Namu aweze.
Oh.
Yeah.
Turudi hapa nyuma.
Kama tufanye deliverance ya mwisho.
Ya wapi hapo?
Tufunulie hapa Kumbukumbu la Torati.
Deliverance ikiwa mwisho.
Hapa nyuma.
Tuanze mambo mengine alafu tumalizie deliverance.
Some ya mwisho hii tusaidie ndugu.
Ndio pia maombi yake aeke wote pia wenyewe.
Pastor, tufanye hivi kwa sababu ukiangalia hapa ukimalizia mafans walikuwa wamepromise ndugu yetu kumhamisha. Ndio tunaona why don't we do this? Tuanze na ile yenye walisema ndo ukiomba uombee wao wote pamoja, kama kenye watatoa watoe, wakimaliza tufanye deliverance.
Sasa tusome ya mwisho tuingie kwenye kipindi sana.
Tunasoma ya mwisho. Oh.
Kumbukumbu la Torati 28 verse 1.
Kumbukumbu
Leta hiyo kitu nisome.
umemtafutia.
Soma 1 verse 1.
Kumbukumbu la 28 verse 1. 1 iko wapi pastor?
Sasa inaanzia tu hapa.
Ni hapa tu hapa.
Inaanzia tu hapa kama inaishia pale.
Lakini inaishia hapa.
Baadaye unasoma.
Kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika duniani.
Taifa yote ya duniani. Sasa Mungu amesema ukimtii Mungu wako siku ya leo atakusaidia. Soma pale 7 mwisho.
7 7 7 inaanzia hapa, inasema Bwana atasababisha adui
Aliyoinukia. Aliyokuinukia
wainukiao dhidi yako kushindwa mbele yako, watakujia kwa njia moja, lakini wakati watakimbia mbele yako kwa njia saba.
kwa njia 7. Nasikia. Nasikia nasema Mungu anasema atakimbiza maadui wako waliokuinukia, watakimbia njia moja na njia 7. Si ukweli? Kwa maana mambo unapitia sio ati wewe uliingia, maadui walikuingiza pale. Ndio maana yake nasema hivyo. Si ni kweli?
Yeah.
Sasa amini siku ya leo ni Mungu anakusaidia. Na Mungu atakukomboa. Si kweli? Itakuwa mzuri. Kwa nasema je kitu?
Sasa my true fan, my true people, Shiko net sio poa dear, that is Vivi Mosh. Tuko na wanyua siwezi lala kama hujakuja. Oh, hiyo nimeisoma. Hawezi lala kama mwingine hajaenda kumuona. So that is how it is. That is from Shiko Macharia. Na my true fan, my true people, I think we remember this the day yenye tuko hapa live, we are here kwa sababu ya kumhamisha ndugu yetu Namu, at the same time kuweza kumfanyia total deliverance, ndo akiingia kwa nyumba mpya akuwe ameombewa. Na munaonaje tuanze kwa upande wa hii pande ya kumsupport, alafu tumalizie total deliverance ile ya maombi, ndo tukijua tunaomba akiwa anahama. What do you think for that? So I will pin my number there, ile ya kusupport Namu kumhamisha. Na before we continue, pastor atacombine maombi kwa wale watatuma. Pastor ako hapa atawaombea. Ukituma kitu kidogo, pastor atakuwa anakuombea, na ndo tumalizie ile inaitwa total deliverance. Mimi nimesema thank you whichever time manze. Na Sheila, kama uko na kitu ya kuongea unaweza ongea, and before I start pinning my numbers. Ni kweli? So pastor, wacha nitaweka namba yangu kwa screen pale na watu waweze kusupport Namu, ndo tuingie kwa maombi. Tukiingia kwa maombi tuone Namu alipewa nini. Tuone Namu alifanyiwa nini. So I'm trying to pin my number there. Yes. Ndo tuweze kutoka, tukitoka hapa tunaingia kwa maombi haraka haraka ya kuweza kumdeliver. Kudeliver mtu kwa Kiswahili ni kufanya nini?
Deliverance. Nini hiyo?
Kudeliver mtu kwa Kiswahili.
Healing.
Eh?
Healing. Healing.
Healing ni kizungu.
Oh,
Ukombozi.
Ukombozi.
oh.
Oh, so mnataka kumgomboa.
Tunakomboa ndugu yetu Namu TV.
Deliverance, ukombozi.
So guys, naomba tu wenye wameingia live, we should like, share, pia live chat izidi kuflow. Hey, we invite some of your friends.
We invite.
Pia watu walikuwa wame promise kusupport our brother Namu TV. This is the day.
Walio promise kusupport Namu kuhama, my number is on the screen there, support 014 15 22 08. That is majina iko pale. Unatuma kitu kidogo uko nayo kwa sababu mlisema mtahamisha Namu. Na kwa hapa, so kwa wale wanataka kumhamisha, pia mimi nimekaa na yeye sana. Na si eti ni bibi yangu. Sasa aende pia akae hapo na tutasema anaenda kukaa wapi. So kama uko na kitu kidogo nimepini pale namba, unaanza tu kuweka kwa M-Pesa. Shiko Nyambura, Shiko Macharia, leo nataka kuona jina yako ya M-Pesa. Christine Rumba anatumanga. Yes, Christine Rumba pia utaweka, ukiweka pastor anakuombea hapa, anaombea kile kidogo umetuma, ndo kile kingine kiweze kurudi.
Kwa maana nasema mkono naye toa Yesu kosa.
Yes, kosa. So mkono isikose.
Inaweza kuwa siku ya leo na ukapata kile unatafuta, ile kitu umetafuta kwa muda mrefu, ukatoa siku ya leo njia ikafunguka.
Yes. Kuna mwingine anasema hapa, pastor uniombee sijielewi. Basi sasa ukiombewa utaelewa. Na sababu pia tunahitaji usaidizi wako, unaweza kutuwekea kitu kidogo pale, namba nimepin pale kwa screen, na pia sisi
Utaelewa.
Kuna mtu ajielewi.
tunakuombea.
But then mja notice kuna watu break ya kukosa kujielewa.
Kuna watu wako hapa sasa hawajielewi. So please, namba iko pale before tuingize Namu kwa maombi ya kumfanyia ukombozi.
Ndio kama ni joke.
Tunataka kumkomboa Namu kulingana na mambo ya Evans penye alikuwa, kwa sababu amekaa sana. By the way, kuna masaa analala anashtuka shtuka usiku. Kama juzi alilala akashtuka shtuka hapa, nikashindwa anashtuka nini. Nikakuja nikamwangalia angalia nikapata hata hakujielewa. So sijajua mbona anashtuka shtuka usiku. Hivyo ndo mambo yalikuwa pia yananishtua shtua.
Atafunguliwa.
So please, tunataka tuone itakuwa namna gani. So kama uko na kitu kidogo, my number is on the screen there. Unatuma kitu kidogo, tunasoma message yako na pastor anaomba, kingine kinarudi. So we can start sending by the number is on the screen there. Wewe tuma kitu kidogo ulicho nacho. Watu wameanza kutuma. We have received 1500 from Christine Rumba. Christine Rumba ameanza tuna yaka akasema 1500 pa tuongezee. Let's target Namu. Namu ahamie nyumba size gani? Alikuwa anakaa bed sitter.
Nani ametuma?
Christine Rumba.
Tumuombee.
Tuombee Christine Rumba na niulize swali. Ombea Christine Rumba.
Baba ni asante Mungu Baba, naombea Christine Rumba mahali penye yako Jehova Mungu Baba Yesu.
Naomba ukafungushe njia zake Mungu Baba, kwa maana amesimama na dhabihu sadaka hii Jehova Yesu. Baba, asiwahi kosa na asiwahi pungukiwa Jehova Yesu. Baba, unajua hadi ya sisi umba mahali penye yako Yesu. Unajua kile anahitaji katika jina la Yesu. Baba, naitisha kibali. Baba, ule ametoa hizo pesa, Baba ukatumane akaweza kupata tena. Baba, ni asante, naomba nikiamini. Kristo nikubarikiwa mahali penye uko.
Amina Christine. Amina Christine, Amina Christine. So my true fan, I was to ask this question to target kupeleka Nam kwa nyumba gani? Cause alikuwa anakaa bed sita na ulikuwa unalipa shilingi 7,000. Si ni ukweli? So tumrudishe tu kwa hiyo nyumba alipe shilingi 7,000. Tusimpee tu kwa one bedroom, tumpee kazi ngumu kwa sababu vitu zake zinatoshea kwa hiyo bed sita yenye alikuwa. So tuendelee tu kumchukulia ile bed sita aweze tu kuchukua, lakini so aweze kuhama. So tukiweza kupata shilingi 10,000 ama 15 iko sawa, sababu wacha tuseme 15,000, sababu lazima atabeba hizo vitu na atahama, tutamhamisha nyumba. So kwa shilingi 15,000 ndo tuko na shilingi 1,529 kutoka kwa Christine Rumba. So kama uko na kitu tuma, tunamalizia deliverance ya Nam, tunamalizia kumdeliver. So namba iko hapa chini ya screen, unatuma ama chini juu ya screen, I don't know kwa simu yako iko chini ya screen ama iko juu ya screen. So unatuma kile kidogo ulicho nacho, tunaweza kutamba nalo. Nipe.
Marcus. Director. TV iko nyuma.
Director, nini iko nyuma? Futa upeleke mbele kabisa, cause tunaongea tukirudi nyuma. So futa usukume iende mbele kabisa, iko nyuma.
TV.
TV iko nyuma, display yetu iko nyuma. So unaona iko nyuma sana, iko nyuma sana. Weka mwisho kabisa, yes. So please tafadhali, namba iko kwa screen, tuanze kuchangamka kidogo. Nam, waongeleshe waweze kukuhamisha. Sema mimi tumekaa na wewe sana na nimekulea hapa. Unajua ni mwanaume pastor, so unakaa na mwanaume kwa nyumba. Analala anaotaota hapa kidogo kidogo. Unakuja unaangalia unapata mwanaume amelala. Sasa unashindwa unaona sasa nataka aende aotee kwake. So namu unaweza anza kuongea kwa watu wako wanaosimama na wewe, waambie tu wakusupport uweze kuhama. Na mtu wa kwanza tu ametuma ni Christine Rumba, mwingine hajaongeza. So kama uko na kitu kidogo, changamka pale tu tutembee nalo. Yes, eh?
So our people, hii ndio ile siku mlikuwa mwenyewe mmesema turudi, na mlikuwa mmesema tarehe ni hii ya leo. So tunaweza kukuja leo tuone kenye Mungu atakuwa amewabariki nacho. Na namba iko pale 0714522208. Anything that you have we will highly appreciate. Ikuwe ni pesa ngapi, ikuwe ni nini, tuta appreciate. Tunasemanga ukitaka kusupport mtu sio lazima ikuwe mingi au kidogo. Anything yenye unaona labda Mungu amekuneemea anasema tu usupport, that's what we want. So namba iko pale 0714152208. Kitoo anasema amechoka kukaa na mimi sasa.
Nataka nikufukuze.
Anataka kunifukuza. Sasa asinifukuze niende nikuwe street boy.
Yes. Huwezi kuwa street boy.
Yeah.
Hawezi kuwa street boy. Wacha nika recharge. Kadri nilivaa kupee simu. Kadri nilivaa kupee simu.
Hiyo ya Adeline tutaongea baadaye. Hiyo haya.
Haya, twende nalo.
So namba iko pale, anything yenye uko nayo yenye Mungu anasema labda leo support 0714152208, and tuta appreciate sana for anything that you have, for anything that Mungu anaweza sema leo utusupport. So tutasema thank you so much. So far tumepata ya mtu mmoja, Christine Rumba ameweza kututumia 1529.
1529.
Si ni 1529. Niko sawa.
So please tuchangamke, tuongeze ongeze. Pastor pia mwenye anatuma, pastor anamuombea, anabariki ile kidogo konayo. Shiko, ngoja twende nalo tafadhali. Twende nalo tafadhali, tusiangushe baba yetu Namu ako hapa, tunataka tumhamishe. Tunamhamisha tu nyumba. Tuma kidogo ulicho nacho kwenye rununu yako. Rununu ama simu.
Ukituma unaleta mahitaji yako.
Ukituma tunakuombea, majina ikiingia hapo tunakuombea. Tafadhali, tafadhali, ukituma tunakuombea. Sheila, take over mama.
Yes.
Kuna mtu amesema ajielewi. Pastor atakuombea ujielewe.
Mwenye ajielewi huyo, pastor atakuombea tu utajielewa.
Na Kadri atume kitu. Kazi yake ni kuambia mtu tuma.
Kadri ni atatuma, ameweka yake kaka.
Kadri ni yule anakushtuanga.
Kadri anakushtua. Kadri anatesa tesa watu hapo hivyo.
Anakushtua.
Lakini guys, for the meantime naomba tusimame na Waboy Namu TV. Namba imepinia hapo hivyo kwa screen. Naomba tu support Namu TV aweze kuhama. And tumpatie new environment, new peace and new place. Aweze kusettle hata yeye. He needs to start, he's like starting over again. Unajua kuna ile life yenye Sasa Namu TV anakaa mtu mwenye anatoka nyumbani. Ushaona mtu mwenye anatoka kwao. Ndiye anataka kuanza maisha. Hivyo ndivyo Namu TV yako sasa. So guys, naomba kwa heshima yenu, kwa upendo wenu, for the way mmekuwa mkitu support kutoka time tulianza kuwa na Namu, kutoka toke hosi mpaka saizi. Nawaomba tu guys, tafadhali tuendelee kumsupport, tusichoke na yeye, tusichoke kusupport our boy ndio afike mbali. Tunaomba at least anze no, tunasema unaanza maisha.
Sasa ni kwanza maisha.
Lakini uanze si uko na stuff za nyumba.
Sasa hata maandiko anasema kijana ataacha wazazi wake. Sasa hapa ni kama naacha Kito.
Sasa unaacha wazazi, unaacha baba.
Director si unasemanga hivyo? Utaacha wazazi wako.
Unaacha hapo wanasemanga watu wakienda kufanya, pastor siwaambii kijana. Watu wakienda kufanya harusi ndio naambia utaacha wazazi.
Oh, ukienda harusi.
Ukienda kuoleka.
Kwenda kuoleka ama kuoa.
Unaenda kuoleka sasa.
Nimetafsiri vibaya.
Ndio umeshika Biblia. Anyway guys, ni kweli hata uko hivi kuna kijana wetu ambaye hajielewi, but guys tumsamehe tu, ni once and two.
Sasa yeah.
Ni kichwa.
Ni kama ni outbreak. So hapa pia mimi nasema by the way, siwezi rudi mahali nilikuwa because ni ku risk.
Ni ukweli. True.
That's why pia Kito amekaa na mimi almost inaelekea hata mwezi, si ndio?
Mwezi inaisha tafadhali.
Yeah, so Kito kuna mambo yake inafaa afanye secret, lakini sasa niko pale.
Na si usherati.
Na si usherati. Kuna maybe kuna wageni wako, lakini sasa ni
Hata sio hivyo. Ni ile tu na unajua hatuwezi ishi wanaume wawili kwa nyumba ba. So please tafadhali mwenye anataka kusupport na abuni
ni ngumu. Yeah, ni ngumu. So okay, kuna mmoja hapa anaitwa nani? Kadlin Jocelyn. Huyo ndio Kadlin K.
ndio Caroline K.
Oh, Kadlin K ametutumia 600. Kadlin K, may God bless you so much na Mungu aweze kubariki mali imetoka.
Okay, God bless.
And I think pastor unaweza muombea pia aweze kupokea
Nani
Pastor ombe huyu
nyinyi.
ametuma?
mtoto. Pastor ombe huyu mtoto Caroline K apate
Ombeo.
Ametuma ngapi?
nyota ya kila kitu.
Ametuma 600.
Hana nyota.
Apate nyota ya kila kitu.
Anaenda ndoa, si ndio?
Hata ya ndoa pia iko sawa.
Oh.
Hatujui kama ameoleka hapa. Bora tu nyota ya kila kitu.
Kadi lingine hata mwenyewe amesema nipate bwana.
Hata mwenyewe anasema muombe apate Bwana. So muombe tu apate Bwana hiyo Caroline K. Hata mwingine ametuma 500 anaitwa Judy Nyabuto. Ametuma 500. Tafadhali.
So ombea Kadlin K na Judy Nyabuto.
Lakini kwa Caroline uspecify kidogo anasema apate Bwana.
Sawa. Baba ni asante Mungu Baba na kutukuza Mungu Baba, naombea kadrikeni Mungu Baba mbele yako Jehova Yesu. Baba ukafungue njia zake Baba Yesu. Ahitaji moyo wako ukaweze kumfungulia katika siku ya leo. Baba fungulisha ndoa yake Mungu Baba, fungulisha kazi, fungulisha pia uzao wa watoto Baba katika tumbo lake Jehova. Baba ukamuonekanie katika mahali hapa. Baba ukamtetee katika jina la Yesu. Na muombea njia zake zifunguliwe. Baba asiwahi kosa pesa, Baba asiwahi kosa kazi. Kila amejitolea ile kidogo, Baba ikafungue zingine Jehova. Na mtabirie mwezi wa Disemba, Baba akapokea baraka. Ni kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Nani mwingine?
Amen.
Judy Nyabuto.
Christine Judy Nyabuto.
Baba ni asante Mungu Baba, naomba jina mahali penye yako Jehova.
Judy Nyabuto.
Baba njia zake kafungue bangi Yesu, ukafungue njia zake Jehova, ukampigania bangi Yesu. Hiyo mpango kona Jehova ukafungulishe, kwa maana amejitoa ile kidogo, hiyo mchanga ametoa kidogo bangi Yesu. Wacha ikafungue milango zake Jehova. Baba ukasimama eneo katika siku ya leo. Baba nabariki juu mahali penye yako. Baba kanie wata neema ikamtawale, wata kibali chako kiwe juu ya maisha yake usiku ya leo. Baba muonekanie Baba Yesu, Baba juu yako Jehova Yesu, hata kama anatafuta ndoa Baba mpatie ndoa, kama anahitaji watoto Yesu, Baba fungulisha njia katika jina la Yesu, naomba nikiamini.
Amen. Judy Nyabuto, I think maombi umeyapokea vizuri sana.
Yeye ni kuamini, ni kuamini tu.
Na pia Caroline K umeombewa. So sasa utapata Bwana. Utapata Bwana, uache mambo mingi na utulie na Bwana.
Sasa Kadlini, watu wakimsalimia, wanaume wakimsalimia, tafadhali jibu. Pengine hapa bwana wakitumia message WhatsApp, wacha kuuliza umetoa reply.
Yeah. Unajua pastor wasichana wenyewe wetu wenyewe ni wabaya. Unajua wewe umeona mwana kwa barabara kama Shikomashari hapa sasa. Wewe umejisikia unasema wacha nikasalimie. Sasa anakuangalia na macho zingine ni kama hata wewe unaogopa.
Na unatafuta bwana.
Na unatafuta Bwana.
Yeye anasema ati nyota yangu ya maisha imefanya nini?
Ati nyota yake ya maisha
Ni Miriam anasema nyota yake ya maisha imezima.
tutaiwasha.
Itawasha leo.
Tutaiwasha.
Tutaiwasha mambo.
Itawasha.
Msichana pia kama unatafuta ndoa, ukisalimiwa, salimika. Usitafute ndoa ukiwa mgumu. Utapata aje ndoana yenyewe? Ndoa. So tafadhali tuchangamke kwa wale wote.
So our people, anything that you can, I will highly appreciate.
We will appreciate. So far ni watu watatu wametuma, that is from Christine Rumba and Kathleen Jocelyn. Na hii majina inaishia Lin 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 Lin.
Hapa kuna propaganda na watu wa IEBC.
IEBC why register line?
Watu wa ID.
IEBC why register line?
Ni wale waliyeweka kwa nini? Kwa ID.
So ni ABC pia.
Kuna propaganda. Judy Nyabudo, thank you. Be blessed. Christumba na wale wote wametuma, ni watu watatu wametuma. So kama uko na kitu kidogo tafadhali, mzee arudi nikaa amehepa. Anahepa. Utaombewa Shiko Macharia, utaombewa Shiko Macharia, tuma hapa kitu. Tuma kitu. Tuma kitu tafadhali, tuma kitu. Tafadhali tuende nalo, ni watu watatu wameweza kutuma, so tafadhali tuchangamuke. Tuchangamke tafadhali, tuweze kusimamisha ndugu yetu Namu aweze kuhama. Tumesaini, tumefikia shilingi 2600 na tunataka shilingi 15,000. So shilingi 2600 tuko 15,000, tumebakisha shilingi ngapi? Tafadhali kile kidogo ulicho nacho tuma. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona. Na jana hizi nyimbo zilikuwa wapi? Sawa, twende. So kama uko na kitu kidogo unatuma kitoo, natuma 150 ya huyu ya Vivi Mosh, alafu nilale.
Hata maandiko inasema, pasa maandiko inasemanga aje kwa kutoa?
No problem, Kadlin K.
Pastor, maandiko kuhusiana na kutoa, maandiko huwa yanasema aje na kutoa?
Maandiko inasema unapo ukitoa hauwezi ukakosa. Alafu tuko kutoa kwingine, unaweza toa uhitaji ya moyo wako, kama unatoa dhabihu, unatoa shukrani. Yaani tuko na kila sadaka iko na space, nafasi yake.
No.
Kuna sacrifice. Si ni kweli? Tuko na sadaka ile ya shukrani. Elewa? Kwa maana unaweza pata mtu anapitia mama mazito. Anaweza toa leo ni mambo yake iishi. Kwa maana ametoa na hiyo kitu ametoa na uchungu. Kama wewe ametoa 1500, 1500. Tuko na mama labda ametoa na ametoa moyo wake. Ewe Mungu, nimetoa hii pesa ili pia nigu. Unajua unaweza toa mtu asaidike ni mambo yake pia ikapona.
Ikapona, ni ukweli.
Watu wanaona kutoa hata unaweza fanya kitu ukapatia hata chokoloko barabara na ukabarikiwa na Mungu. Sasa watu wengi hawajui kutoa ni kitu mzuri sana. Kutoa kitu mzuri. Hawezi kuwa naomba Mungu na huwezi kubariki mwingine.
Na utoi wewe.
Umeona? Anaweza kusaidia leo mahali hapa na kesho pia mwingine amtumaini abarikiwe.
Ni ukweli.
Sasa wajikaze, wasimame na mwenzake ni Mungu atabariki.
Okay.
So tafadhali tujikaze, tujikaze.
Kwa maana masaa ya maombi ikielekea kufika, wajikase kase.
Masaa ya maombi iko karibu kufika. Tunataka tuanze kuomba from saa 5 na dakika 15 ama 10 na kitu ndio tunaanza kuomba. So tafadhali
Jikase.
So namba iko pale juu 0.
chikaze, chikaze, chikaze.
Na leo najua hata kama uotangi ndoto mzuri, utaota ndoto mzuri.
Namba
Kwa maana maombi itafanya kazi kwa maisha yako. Maandiko inasema tafuteni mtaona. Ombeni mtapata.
Mtapata.
Sasa kile unaomba siku ya leo utakipata. Tuko na watu wanapitia hali ngumu sana, lakini najua leo Mungu atakumbuka.
So namba iko pale juu 0714 50 22 08. Anything that uko nayo una feel unataka kutusupport. Sio lazima ikuwe pesa mingi, sio lazima ikuwe, yani ile nje unaona ukitoa utakuwa umesaidiana kulingana na uwezo wako. Watu hawafanani.
Kama uko na 1000, baada ya siku ya leo ikusaidie. Mungu atakusaidia.
So please tafadhali mtu kile kidogo ulicho nacho tafadhali tuma. So far ni watu watatu wametuma tafadhali. Na watu juzi life wamekuwa
Alafu unaweza pata labda mtu ako pale anapatanga pesa na simsaidii. Anaweza toa leo nisianze kumsaidia.
Oh, kuna mtu anaweza kuwa anapata pesa lakini haimsaidii.
Ama akipata kazi inaisha bila kujua. Akiingia kwa ndoa inaisha bila kujua. Sasa siku ya leo Mungu ametuweka mahali hapa ili asaidike.
Tafadhali wanaosumbukana na ndoa kina Recho Mboga na hawa nimeona mwingine anaitwa Willy Kista. Tafadhali tuma kidogo hapa, unaombewa ndoa inarudi salama salmin. Kesho utajipata uko na mtu na mtu mwenyewe pia amekupenda na umempenda.
Apate.
So please, kuna mtu ametuma 150 amesema anatumia Vivi Mosh, anajiita Kadlin K. So sijui ni Vivi Mosh anaombewa ama ni Kadlin K anaombewa.
Alafu nikuulize kitu kimoja. Najua kutoa pesa, kutoa sadaka usikuwa unatolea ati mtu fulani. Sadaka hata usiomba mtu, ni wewe mwenyewe ujitafutie utoe.
So huyu mwenye ametuma Hii 1.